Online TV.
Kutana tena. Tulikutana kabla ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hajaapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa amekwisha apishwa, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kumtakia Mama Samia Suluhu Hassan kazi njema katika nafasi yake hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyosema, naitwa Dennis Mchunguzi na ni mchambuzi wa masuala ya siasa, ya uchumi, ya jamii, ya kimataifa na maendeleo kwa ujumla. Na niseme tuko katika majonzi kubwa, bado tuko katika maombolezo ya msiba mkubwa ambao umetufika kitaifa wa kuondokewa na kipenzi chetu jemedari Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pahala pema peponi. Amina. Nikija kwenye swali lako kuhusu kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais Dodoma, ambayo inaelekea na kama ulivyoniuliza vizuri kwamba anaweza, ataweza. Sasa nianze kwa kusema hivi, kwa ujumla wa wanawake global, kidunia, Afrika na Tanzania wameweza. Kwa ujumla wao kimataifa, bara la Afrika na Tanzania, wanawake wameweza. Na ni sitaweza kuongelea wote, lakini ni muhimu kuwakumbusha Watanzania wanawake wameshika nyadhifa zipi huko duniani, Afrika, na wakafanya mambo makubwa. Kabla hata sijamuongelea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake wameshika nyadhifa nyingi duniani na wakafanya mambo mazuri na makubwa. Wameshika nyadhifa za urais, nyadhifa za uwaziri mkuu, nyadhifa za ukuu wa mashirika ya kimataifa, ya fedha, ya maendeleo, na wamefanya vizuri. Wako wengi mno na siwezi kuwataja nikamaliza, lakini nitatoa mifano michache kwa maana ya mifano. Nitakaowaacha itakuwa si kwamba si kwa umuhimu, lakini nitaeleza ili Watanzania waweze kuwa na kumbukumbu hizo. Naangalia nchi ya Uingereza, taifa la Uingereza, taifa la Canada na taifa la Australia. Tangu miaka ya 60 huko, mataifa hayo yako chini ya usimamizi wa Malkia Elizabeth, Queen Elizabeth. Ndiye mtawala wa Uingereza, ndiye mtawala wa Canada na ndiye mtawala wa Australia. Na kwa miaka yote hiyo zaidi ya 50 amekwenda vizuri mno, na nchi zile zimekuwa stable kiuchumi, kisiasa, kijamii na kimaendeleo. Uingereza, Canada na Australia wako juu, na ni malkia wa Uingereza yuko Queen Elizabeth. Sina uhakika na umri wake, lakini ni mkubwa, atakuwa kwenye 90 yule mama, na bado ana nguvu zake. Ameongoza Uingereza, Canada na Australia. Na pale pale Uingereza kwake amewahi kuweko mama akiitwa Margaret Thatcher, wao wakimwita Iron Lady, mwanamke wa chuma. Huku Tanzania tunasema mwanamke wa shoka. Aliendesha akiwa waziri mkuu wa Uingereza na akatikisa dunia, akafanya mambo makubwa sana. Na wamekuweko wanawake wengi. India ni taifa la pili kwa watu wengi duniani, lina watu zaidi ya bilioni 1. Alikuweko mama akiitwa Indira Gandhi, waziri mkuu. Alifanya mambo makubwa na mazuri sana katika taifa la India.
Tukiangalia hata sasa hivi kimataifa, tunaangalia nchi kama New Zealand inayo waziri mkuu mwanamke akiitwa Jacinda New Zealand, anafanya kazi nzuri sana. Tulimuona Mheshimiwa Rais wa Croatia wakati wa kombe la dunia kule Urusi, mama yule akipanda ndege economy class akishangilia timu yake Croatia ikawa ya pili baada ya kupigwa pale na Ufaransa, Moscow, kama mnakumbuka kombe la dunia lililopita. Yule mama yule alijijengea sifa kubwa sana ya kuonyesha kiongozi mwanamke rais wa Croatia alivyosimamia timu yake na nchi yake na watu wake, na mpaka wakafikia hatua ile ya kuingia katika fainali na taifa la Ufaransa. Ni mwanamke huyo rais. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia taifa kama Marekani, tukiangalia wanawake walioshika nyadhifa, Nancy Pelosi ambaye sasa ni spika kule Marekani, tukiangalia akina Madeleine Albright aliyekuwa waziri wa mambo ya nje, akina Condoleezza Rice waliokuwa waziri wakati pia wa mambo ya nje, wamefanya mambo makubwa. Hillary Clinton Marekani wamefanya kazi kubwa sana na nzuri. Kwa hiyo tunapokuja hata kwenye mashirika ya kimataifa, kina Christine Lagarde, naweza nitamke vizuri jina lake, Mfaransa yule, alikuwa IMF, International Monetary Fund, taasisi ya fedha ya dunia. Sasa ni mkuu wa benki ya Ulaya. Fanya kazi nzuri, na aliyechukua nafasi yake pia mwanamke, fanya kazi nzuri. Profesa Anna Tibaijuka, Mtanzania, amekuwa mbunge na waziri hapa, sasa amestaafu siasa. Amekuwa mkuu wa shirika la Habitat, shirika la makazi la Umoja wa Mataifa kwa miaka 10, na akatikisa dunia nzima akaitengeneza Habitat. Ameshika mambo makubwa na dunia nzima akaisimamia. Profesa Anna Tibaijuka, Mtanzania. Mama mwingine Mtanzania, Gertrude Mongella, alikuwa katibu mkuu wa mkutano wa wanawake wa Beijing mwaka 95. Balozi Gertrude Ibengwe Mongella, Mtanzania, yuko hapa. Aliusimamia ule mkutano kimataifa na akafanya vizuri sana. Ni Mtanzania kimataifa. Kwa hiyo tunaangalia taifa la Malawi hilo. Joyce Banda alikuwa rais Malawi na akafanya kazi kubwa na nzuri. Wanawake ni wengi walioweza. Tumekuwa na Dr. Asha Rose Migiro, Mtanzania, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, mwanamke kutoka Tanzania. Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, Tanzania, kwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Lakini yuko mama akiitwa, naweza kukosea jina lake atanisamee, Nkosazana Dlamini Zuma, akiwa mwenyekiti wa tume ya AU ya Umoja wa Afrika, mwanamke Nkosazana Dlamini Zuma, kama nakosea jina lake atanisamee. Fanya kazi nzuri kabisa kabisa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani wanawake wanaweza wanapokuja katika uongozi. Natoa mifano hiyo ili watu tukumbushane kwamba wanawake wameweza na wanaweza kuwa sana katika nini? Katika uongozi. Na tunapokuja nchini kwa ujumla, pamoja na Watanzania niliyokwisha wataja ambao ni mifano michache kama Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella, Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka na wengine ambao wameiwakilisha Tanzania katika mashirika ya Umoja wa Mataifa. Lakini tunapokuja nchini pia tunakuta kwamba wanawake wamekuwa katika nyadhifa kubwa na wakafanya kazi nzuri katika nyadhifa nyingi. Ukiangalia katika masuala ya ukuu wa mikoa, ukuu wa wilaya, katika mawaziri, katika wabunge, wako wanawake tunao wengi, hatuwezi kuwamaliza, ambao wote wamefanya kazi nzuri sana na wamesimamia mambo makubwa sana. Kwa hiyo kabla sijamwongelea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kauli aliyoisema kwamba wanaosema siwezi, ninataka niwakumbushe Watanzania kwamba wanawake wanaweza na wameweza. Ni wanawake waliowalea na kuwatunza Na kuwaongoza marais na mawaziri wakuu wetu wote waliopita na walioko sasa ni wanawake. Akina Mama Maria Nyerere ndio wamefanya kazi na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, si ndio? Akina Mama Sofia Kawawa, Mungu amlaze mahali pema peponi, hao hao ndio wamefanya kazi. Wapo akina Mama Siti Mwinyi, akina Mama Hadija, akina Mama Anna Mkapa, akina Mama Salma Kikwete, Mama Janet Magufuli, nampa pole sana na msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini akina Mama Evelyn Warioba, waziri mkuu mstaafu Warioba, mke wake, Mama Esther Sumaye, akina wako wengi ambao wamefanya hiyo, ni uwezo ukawataja wote. Mama Mary Majaliwa ni mke wa waziri mkuu wa sasa, Bi Mariam mke wa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, Mama Mwanamwema Shein, Mama Salma Salmin, Mama Shadia Karume na wengine wako wengi. Hao wote ni wanawake wamelea viongozi, marais na mawaziri wakuu wa nchi hii. Tumekuwa na akina Mama Anna Makinda akiliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Excellent. Mama Anna Abdalla katika uongozi wa nchi yetu wamefanya kazi nzuri sana, Mama Kate Kamba na wengine wengi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la wanawake kuweza, mifano iliyoitoa ni michache, lakini unaweza ukaongea kwa siku tatu ukiongelea wanawake wanavyoweza. Sasa kuja kwenye swali lako, kauli ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba ni rais, anachokisema ni sahihi. Samia nilikwisha eleza awali katika mahojiano kwamba anao uwezo na uzoefu wa kutosha wa kuliongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais, kama amiri jeshi mkuu, na anafahamu anakwenda kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kote atafanya vizuri. Kwenye chama amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Kwenye serikali kama nilivyosema awali, amekuwa waziri wa kazi, amekuwa waziri wa utalii na biashara Zanzibar, amekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzoefu anao wa kutosha. Nchi ameizunguka hii yote anaifahamu. Matatizo ya Watanzania anayafahamu vizuri kabisa. Amefanya kazi serikalini, amefanya kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGOs, amekuwa kwenye tume ya katiba akimsaidia hayati Samuel Sitta akiwa mwenyekiti, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amefanya kazi hizo zote. Uzoefu wake wa zaidi ya miaka 25 katika utawala na uongozi na management na siasa unampa kibali cha kutosha kabisa. Mungu anapokuwa amempa kibali cha urais, so Mungu ndiye amempa urais. Sasa uzoefu wake wa miaka 25 siasa na utawala na uongozi ndani ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ndani ya serikali, ndani ya chama, ndani ya siasa, inampa kibali kikubwa sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli ile aliyoitoa mimi niliipenda sana, ni kauli nzuri ya kutukumbusha Watanzania kwamba tunaye rais sasa mwenye uzoefu mkubwa, mwenye uwezo mkubwa na ambaye atavaa viatu, amekwisha vaa viatu tayari vya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alipoapishwa tayari alivaa viatu pale pale, na apishwa amevaa viatu, na tayari tunavyokwenda hadi tunapofika leo, bado siku mbili tunampumzisha inshallah katika nyumba yake ya milele hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unaweza kuona alivyosimamia hizi siku chache tu za uongozi wake, mambo yanavyokwenda kitaifa. Hizo zinakupa ishara ya kwanza na picha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, rais shupavu tunaye na yuko na uwezo wote wa kutosha, wa kuratibu na wa kusimamia mambo yakaenda. Kwa hiyo Watanzania ni kuondokana na hofu kabisa, na watu wasije wakadanganywa danganywa wakaletewa maneno ya hapa na pale. Hapana, ni kukaa tayari wote. Tumekwisha mpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni kumuunga mkono, kufanya kazi naye na serikali atakayofanya kazi naye. Itamteua jina la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kitalipitisha, litakwenda bungeni, lipate zaidi ya nusu ya kura za wabunge.
Tutakuwa na makamu wa rais, tutakuwa na waziri mkuu na serikali atakayoendesha nayo, baraza la mawaziri. Na kwa hiyo bunge lipo, viongozi wetu wapo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala mikoa, wilaya, madiwani, makatibu wakuu wa wizara na manaibu na wakurugenzi, na vyombo vyote vipo vya ulinzi na usalama, mahakama, bunge, wafanyabiashara, wananchi wote na kila kitu. Kwa hiyo wote tukae mkao wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tukiamini kwa dhati kwa 100% kwamba tunaye rais Ikulu, tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye atatuongoza vizuri, atatuvusha salama na atafanya makubwa na maendeleo ya taifa letu yatakwenda mbele. Kwa hiyo nimejibu swali lako, nafikiri kama kuna swali lingine, lakini uliuliza kuhusu kauli hiyo ya mimi ndiye rais, na ni kweli yeye ndiye rais na ni rais tunayemwamini, tunayempenda, na Watanzania wamwamini na wajue kwamba tunakwenda kuendelea pale alipoachia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kupiga hatua kwa kwenda mbele, na uchumi wa Tanzania una maendeleo yatapaa na kupaa na kupaa na kupaa kama yalivyokuwa.
Lipi tegemeo lako kwa hasa upande wa makamu wa rais? Unategemea nani awe makamu wa rais?
Swali hili si mara ya kwanza kuniuliza swali hili. Swali hili nimekuwa nikiulizwa, nani tumtegemee kuwa makamu wa rais? Anayekuwa makamu wa rais ni Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu, mwenye sifa, ambaye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atamuona anafaa kuwa makamu wa rais, na atakayepeleka jina lake kwenye Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba, na Chama cha Mapinduzi kikipitisha jina hilo kitalipeleka bungeni. Wabunge watapiga kura, lazima apate zaidi ya nusu ya kura zitakazopigwa na wabunge na aapishwe kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nani anamfahamu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yeye ndiye anamfahamu mtu huyo na ndiye atatupendekezea mtu huyo, na tunamwamini Mheshimiwa Rais atafanya kazi nzuri, atatuletea mtu ambaye atakuwa ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni mwelewa, atakayekuwa tayari kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, na atakayekuwa tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utendaji wake wa shughuli zake za kila siku. Naamini atafanya hivyo. Jina analo yeye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunasubiri kwa hamu tuweze kumfahamu mtu huyo na aweze kuapishwa na washirikiane na yeye na waziri mkuu na Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri na vyombo vingine na wananchi wetu wa Tanzania kuleta maendeleo. Kwa hiyo jina analo yeye mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Unahisi anaweza akawa Lukuvi?
Ni vigumu kusema atakuwa nani, kwa sababu kuna wakati ambapo watu tumekuwa tukifanya predictions, lakini predictions zile mara ya mwisho wakati mwingine zinakuja zinakuwa haziwi kama zilivyo. Kumbuka hata katika uchaguzi wa mwaka 2015 Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni katika watu waliochukua fomu mwisho kabisa. Nadhani alikuwa kama wa 40, kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe. Lakini alichukua mwisho kabisa, mwisho kabisa. Lakini ndiye alienda kuwa wa kwanza na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kujua ni nani. Kama nilivyosema, hilo liko mikononi na akilini na nafsini kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tupate ufafanuzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.